Mtibwa.
Wakitaka tutawafunga, tutawafunga.
Wasipotaka
Wakati mnapata ushindi mwembamba hapo jana, wenzenu Simba chuma 2-0 dhidi ya Tanzania Prison.
naam.
Performance ikionekana kuwa bora kwa upande wao, wakiamini kwamba kama hicho kimetokea basi kuna tarehe 1 mtakutana na dhahama.
Kabla tarehe 1 naomba nimwambie kitu kimoja. Ushasoma amri 10 za Mungu?
Ndio.
Amri ya kwamba usiibe ipo ipo.
Ipo.
Usidhulumu.
Na usizini.
Usidhulumu ipo ipo.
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 Wewe ukimwona mtu anadhulumu unajisikiaje?
Ukimwona mtu anadhulumu, unaweza ukajisikia vibaya.
Abdalla jana akawadhulumu Namungo.
Yeye sasa sio mimi. Subiri kwanza basi.
Sasa nisikilize basi man, ndio hoja yangu.
Njoo kwanza, njoo basi ndugu yangu Kisugu, subiri kwanza.
Nimesema hivi.
Wewe umeleta la kwako.
Wewe interview ya kwako.
Sawa.
Ila kwa sababu mimi najua wewe mwanazuoni.
Na usiondoke mimi sijaongea Sawa.
Najua wewe mwanazuoni. Na unajua kwamba kimekemewa kwamba usimfurahie mtu anayedhulumu.
Sawa.
Abdalla jana kawadhulumu Namungo.
Sawa, na mimi nimetoka kuzungumza hapa.
Unakubali unakataa?
Sikilize kwanza.
Ngoja, unakubali unakataa?
Nimeulizwa hilo swali.
Nakuuliza mimi sasa.
Nimesema nisikilize nilichokizungumza.
Ngoja kizinga. Ngoja captain. Captain, where's captain?
Mimi siungani na dhuluma.
Where's captain? Kwa hiyo mwambie Abdalla mwadhulumu Namungo, mwambie.
Mimi nimwambie? Nataka nikwambie wewe. Mimi nimesema kuhusu huyo Mwinyi Mkuu, nimesema hivi kwamba siungani na dhuluma.
Usiniambie mimi. Umesemaje?
Sawa? Wako watu wanaweka makundi mawili. Subiri kwanza Kisugu. Wanasema Yanga tumepewa penalti sio halali Namungo wamenyimwa penalti. Nimesema hayo makosa kama ameyafanya mwamuzi yanabaki kuwa chini ya wale wanaowasimamia waamuzi, kwamba umefanya makosa na sheria walisema watamwadhibu mwamuzi yoyote ambaye atakwenda kufanya makosa. Turudi kwenye swali ambalo ameliuliza hapa.
Uko vizuri, uko vizuri, nisikilize, achana na Salome mtanange huyo. Wewe uko na mimi unaojana leo. Wewe mpira umeangalia kuangalia?
Sawa. Nilikuwa uwanjani na nimerudi asubuhi.
Na najua katika watu wanaojua sheria namba 11, wewe unaijua vizuri.
Ndio.
Nasoro alitenda nani? Abdalla alitenda haki kwenye penalty ya Namungo.
Penalti ya Namungo nimetoka kulizungumzia.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza captain.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ushaizungumza, unaongea na mimi. Wewe umeangalia mpira?
Nisikilize basi. Nimeangalia, nilikuwa uwanjani sio kuangalia.
Na sheria namba 11 unaijua?
Ndio.
Ulivyoangalia ule mpira, Abdallah aliyepewa mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi katika ule mpira alitenda haki kwenye penalty ya Namungo?
Sasa tuzungumze watu ambao wanafanya dhuluma hapo hapo. Subiri kwanza.
Twende taratibu, tunafika kote huko.
Ngoja Kisugu.
Kwa hiyo leo captain unashuhudia, captain, ndani ya mwezi huu tuko katika mwezi wa Ramadhani.
Kisugu. Kisugu.
Ndani ya mwezi huu tuko katika mwezi wa Kwaresma.
Ndio.
Unakubali? Kwa nini unakataa kusema ukweli?
Sasa unaniwahi kabla sijazungumza, huenda ukaupata ukweli.
Kabla sijakuwahi mpira si umeangalia?
Nataka nikupe ukweli sasa.
Wewe unafurahia dhuluma.
Kisugu, subiri kwanza. Subiri. Twazungumza hivi. Simba anacheza pale Meja Jenerali.
Hatuzungumzii Simba hapa.
Tunatafuta haki.
Hapa tunazungumzia captain, nisikilize.
Tuangalie dhuluma.
Captain, step by ngoja basi tuanze na Namungo, tutamalizia na Simba.
Sasa huko nisikilize. Sasa nipe nafasi basi.
Yaani siku hizi wewe Kizinga, mwalimu wa madrasa, una dhuluma unaipenda?
Ngoja. Ngoja. Nisikilize Kisugu.
Unaogopa kusema?
Nisikilize.
Niwashukuru sana.
Shida, hapana, hapana, ngoja. Kisugu, kuna jambo tulikuwa tunalizungumza hapa. Ikiwemo ni hilo, nipe tu nafasi dakika moja. Tumeangalia makosa ya waamuzi. Mimi sio muumini wa kuwakubali waamuzi wanaofanya makosa. Sawa? Mwenye mkuu kama amefanya makosa, ipo sheria ambayo itakwenda kumwadhibu kwa sababu amefanya makosa kuwadhulumu wale, labda kutupa sisi au kutudhulumu sisi. Sawa? Nimewatolea mfano penati ambayo walipata Simba pale Meja Jenerali, ambao alikuwepo mwamuzi alikuwa ni Arajiga. Penati anakwenda kufunga Kibu Denis, alipiga akakosa. Penati ambayo ilikuwa sio halali. Naamini na wewe kwenye kupitia mitandaoni uliona kweli hii penati sio halali. Kuna swali tumeulizwa kuhusiana na namna ambavyo Simba amepata ushindi jana. Nimesikitika sana kuona kwa nini Coast aende akamfunge Tanzania Prisons goli 4. Wewe ambaye uko nafasi ya 5 barani Afrika, nafasi ya 8 umeporomoka, nafasi ya 8 barani Afrika, unakwenda kushinda goli 2. Huu ni msiba. Wewe umeupokeaje huu msiba?
This is football. Mpira, game plan ya Coast atakavyocheza na Prison tofauti ya game plan ya Prison atakavyocheza na Simba.
Kwa ile
Lakini kwa sababu wewe umevamia mpira juzi, mimi leo nitakuelimisha wewe, tulia, usinichokoze katika hayo maeneo. Kwenye football kuna kitu kinaitwa game plan. Mwalimu anaandaa game kutokana na opponent namna ambavyo alivyo. Na hakuna mpira kufunga kwa kufanana. Upo mpira kwa kufunga kwa kufanana. Ila kupo kwa kufanana ubingwa tu kwenye nchi ndio unafanana. Yanga akichukua miaka 4 na Simba miaka 4. Unakubali unakataa hiyo?
Nakataa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Captain, nafikiri tumemaliza.
Ndio tumemaliza au kuna lingine?
Asante Captain.
Asante pia nashukuru.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko salama.
Pole kwanza na safari.
Bana, asante, tunashukuru tumekwenda salama, tumerudi salama. Tulichokuwa tunakihitaji, alhamdulillah, Mungu ni mwema, tumekipata.
Mlichokuwa mnakihitaji mmekipata. Mmesafiri umbali mrefu, mmeenda kuchukua goli moja kwa mkwaju wa penalty Kizinga. Kwanza haya matokeo kwako uliyapokeaje ukiwa huko?
Nimeyapokea vizuri tena kwa furaha sana kwa sababu Namungo sio timu ya kuibeza. Hususan ni mchezo ambao kwanza Namungo yuko nyumbani. Mimi mara nyingi huwa naheshimu sana mchezo wa ugenini. Mchezo wa ugenini, ukiona ugenini umepata alama tatu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Haijalishi umezipata kwa njia ipi, penalti au goli la kufunga au idadi ya magoli mengi, yani kikubwa tu ni ushindi wa aina yoyote utakaopata. Kwangu mimi ni ushindi ambao nilifurahi sana sana, lakini pia niwapongeze Namungo kwa kuwa na mchezo mzuri, mchezo mkubwa wameonyesha, na tuambie tu wale ambao pengine watakuwa hawajui zaidi, Namungo hajawahi kuwa na mchezo mwepesi sana kwa Yanga. Yaani mechi yetu na Namungo inakuwaga mechi ngumu mno mno sana. Yaani kama unafuatilia tunakuwaga tunakutana na changamoto sana tunapocheza na Namungo.
Jana mlikuwa na performance mbovu ama ni ubora wa Namungo ndio uliwafanya mcheze vile?
Tuweze kusema tulikuwa na performance mbovu kwa sababu tulishinda mchezo. Tulikuwa na mchezo mzuri ndio maana tukawa tumeshinda. Lakini pia lazima tuwapongeze kwa sababu tulikuwa tucheze peke yetu. Tulikuwa tunacheza na vijana ambao na wao idadi yao ni kama ya kwetu. Walikuwa na performance nzuri, umeelewa? Lakini pia vile vile lazima ukubali ni safari ndefu kutoka hapa kuelekea Ruangwa. Kuna umbali, sio sehemu ya kwenda tu dakika moja unafika unacheza, hata kama umekwenda kwa mwewe. Ni sehemu ambapo kunahitaji wachezaji wapumzike, watulie, kwa sababu unaweza ukaona wamekwenda safari, wametoka asubuhi, lakini ilikuwa ni siku moja, hawakupata time nzuri sana ya kufanya maandalizi ya kupumzika, hapana, kwa sababu mechi zipo karibu karibu sana. Kwa hiyo unaweza ukaona hata uchovu wa wachezaji. Mimi nilikuwa namwangalia sana Diarra, hata namna ambavyo alikuwa ana kashikashi sana, lakini ukimwangalia unaona na ile hali ya kibaridi, unaona wachezaji kuna kitu kinawaingia, mvua ile ubaridi. Kwa hiyo tuwapongeze, alama tatu muhimu tumezipata kwenye uwanja mgumu kama ule.
Wanasema Yanga ya bila Pacome ni sawa na timu hizi za madaraja ya chini. Umeliona hilo pia?
Tuangalie kwanza wanaosema hivyo, Salome, ni wakina nani hao wanaosema hivyo? Kwa sababu wako makundi tofauti. Kuna wale wakina sita mfululizo, wale wakisema bila Pacome, waambie wasio na hofu, Pacome wao yupo, tarehe moja atakuwepo. Hawa wengine wanaosema hivyo ni mitazamo, hatuwezi kuikataa kwa sababu ni wao wanaona, ni mpira wanaangalia, lakini tuambie Yanga na kikosi kipana. Ndio maana unaweza kuona kwenye mchezo ule Pacome hayupo, Prince Dube hayupo, Edmund John hayupo, Clement Mzize na wengine wote hawapo, lakini unaweza kumuona Bubali kuwepo. Hiyo ndio kikosi kipana jinsi kinavyotakiwa kuwa. Tumetumia wale tuliokuwa nao, silaha tulizokuwa nazo, tumepata matokeo.
Matarajio yalikuwa ni makubwa kwa mashabiki wa Young Africans. Sasa ukitazama ametoka ligi ya mabingwa barani Afrika, performance ya baadhi ya nyota wapya ambao wamewasajili. Kwa hivyo watu walitazamia hapo jana, licha ya ugumu wa Namungo, lakini mngeonesha performance bora. Namungo imeonekana kama wamenyimwa penalty yao ambayo inazua pia mtafaruko. Kama penalty ingewekwa basi mngeondoka na alama moja dhidi ya Namungo FC. Wewe unasemaje kwenye ile penalty ambayo inasemekana Namungo FC wamenyimwa penalty yao ya wazi kabisa?
Ile penalti mimi naungana na mwamuzi kwa sababu mwamuzi ndo alikuwa katikati. Walio wengi wanatafsiri kwa sababu walipitia kwenye marejeo. Salome, kuna utofauti wa mwamuzi aliyoko ndani ya uwanja na wewe ambaye utakwenda kupitia kwenye luninga, namna unavyotazama na namna mwamuzi ambavyo ametazama, kuna utofauti. Yule mchezaji aliwekwa kati, lakini katika kukimbia wote yule kadondoka chini.
Alivutwa.
Alivutwa. Mimi sikuona kama alivutwa, nimekuja kuona kwenye marejeo. Lakini maybe huenda hata mwamuzi amekuja kuona baada ya kuwa ameona kwenye marejeo. Niwaambie kitu kimoja. Kwanza nimesikitishwa na kauli ya kocha wa Namungo. Na kutumia nafasi hii nimwambie anatakiwa kuwaomba radhi watu wa mpira. Huwezi kusema man of the match alikuwa ni kocha, alikuwa ni referee.
Referee.
Mwinyi, anaitwa Mwinyi yule, Mwinyi mkuu.
Mwenye mkuu.
Mwinyi mkuu ndo man of the match. Ina maana tayari tuzo ambayo amechukua Maxi Mpia Nzengeli sio halali yake kuchukua, ilikuwa ni tuzo ya referee, angepewa referee. Umetukosea sana, umemkosea Max, umewakosea wale watu wote waliokuwa na tafsiri nani mchezaji bora katika mchezo ule. Kwa hiyo Max, ina maana ile tuzo amepewa tuzo ambayo ni tuzo rushwa. Kwa hiyo anatakiwa tuombe radhi. Man of the match ni ya Max. Kwa nini useme ile man of the match ilikuwa ni ya mwamuzi? Ametukosea sana, lakini vile vile waamuzi tuliokuwa nao, mwamuzi anaweza akaingia kwa na mambo matatu. Mwamuzi anaweza akakuflavor, mwamuzi anaweza akawaumiza hawa, aidha labda pengine kwa kuteleza kwake, yote yanawezekana kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi. Mfano Simba anacheza Meja Jenerali, Simba kapewa penati, katikati alikuwepo Arajiga, pengine ni mwamuzi ambaye tunamkubali kuliko waamuzi wote katika nchi hii, lakini ametoa penati nyepesi sana ambayo haikuwa penati, watu wote walipiga kelele, si umeelewa?
Na ukiwaangalia wote wanaohoji vitu kama hivyo, nenda kawaambie waangalie mchezo wa Simba ambapo wanapewa penalti, Kibu Denis anapiga na kosa.
Mnahalalisha kosa kwa kosa Kizinga.
Sio kwamba tunahalalisha kosa kwa kosa, tunawaambia wayatambue madhaifu ya waamuzi wetu. Mimi sipo kwa ajili ya kumbeba mwamuzi. Mwamuzi kama umekosea, umekosea, unatakiwa ujirekebishe. Na ndio maana sheria zipo. Mwamuzi na hata president alisema Wallace Karia kwamba hata wafumbia macho waamuzi watakaofanya makosa. Akifanya makosa kuharibu mchezo, basi atawekwa pembeni. Kwa hiyo hilo linabaki kwenye jukumu la wale ambao wanasimamia waamuzi. Ukiingia kwenye majukumu hayo wewe unakosea, lakini sisi tuna nafasi ya kutoa maoni yetu. Mwamuzi hapa amekosea, ni vyema aende akajirekebisha. Wakati mwingine hatuhitaji kuwa na lundo la waamuzi ambao watakuja kutuharibia ligi yetu. Mimi sipo kwa ajili ya kumtetea mwamuzi kwa sababu labda ametunyima sisi penati, amewapa wale, hapana, sipo kwa ajili hiyo.
Baada ya picha ya marejeo umeona Namungo alistahili penalty.
Kwanza kuna vitu viwili, wanaikataa penati yetu, wanaikubali penati ya Namungo. Unaweza ukaona haya makundi yametofautiana. Makundi ya sita mfululizo wao wanakubali Namungo amepata penati, lakini ya kwetu sio nini.
Wanaikataa.
Sasa kipi hapa cha kuangalia? Tunamwangalia mwamuzi aliyokuwa anasimamia mchezo. Ametoa penati kwa Dar es Salaam Young Africans baada ya Max Mpia Nzengeli kukatwa katika eneo la 18. Kafunika penati. Hii ya huku amevutwa. Yeye kwa tafsiri ya macho yake ameona namna alivyovutwa yule mchezaji, kwake yeye sio penati. Kwa haya yote mawili anabaki kwa mwamuzi. Kwa hiyo kama wanaomsimamia mwamuzi wataona amekosea, adhabu wanayo wao. Sio sisi ambao tunaweza tukaenda kuwataki mpaka tukawapa watu man of the match. Yaani tuzo ya Max unaenda kumpa referee. Umekosea mpira afu wewe ni mwalimu. Hey, kwa hiyo anatakiwa Mgunda ajitokeze aombe radhi kwa Watanzania na watu wa mpira, na akamwombe radhi Max Mpia Nzengeli. Sijapenda, nimekasirika sana.
Kizinga, twende hapa. Baada ya mpira nina tabia kupita kwenye peji ya Young Africans kutazama nini mashabiki wanasema kutokana na performance. Lawama nyingi zinaelekezwa kwa kocha, wanasema toka ameichukua timu kuna namna mna kikosi bora, lakini kocha anafanya timu iwe ngumu zaidi.
Kwanza nitumie nafasi hii kusema na mashabiki wa mpira. Kwanza tunamkosea sana mwalimu wetu. Tunamkosea kwa maana ya kwamba tunaingilia taaluma. Na hili jambo inatakiwa tujifunze, mashabiki na wanachama tujifunze sana. Mimi nimepokea maoni mengi naagizwa, sema kwa nini Sure Boy yuko benchi? Sema kwa nini hivi? Unaingilia majukumu ambayo sio yako. Ile ni taaluma, mtu amekwenda shule amesoma, ndio maana amepewa kazi ile ya kufundisha. Wewe hapo ulipo darasa la elimu ya mpira unaijua? Au ni maoni yako tu unasema, unaona Max sijui hivi sijui nini? Tupunguze maoni kuwa mengi, tumwache mwalimu afanye kazi. Si ndio huyu mwalimu ambaye tumesema baada ya mwalimu aliyeondoka alikuwa anatupeleka kubaya, lakini huyu kaja kuturudisha kwenye njia mpaka timu imekuja kubadilika. Kitu pekee ambacho tunatakiwa kuambia, mwalimu ndo anaishi na wachezaji. Mwalimu ndo anajua huyu leo ameniofa kitu gani katika kiwanja cha mazoezi. Hata kama ni wewe unafundisha kundi la vijana wengi, kuna mmoja anaweza akakuofa kitu kizuri, mwingine hawezi kukupa kitu kizuri, lakini wewe unamuona kutokana na ubora wa nyuma, unamuona ni mzuri. Kwa hiyo tupunguze ushauri. Mwalimu ndo anakaa na wachezaji, mwalimu ndo anakaa na timu, yeye ndo anajua huyu ananifiti wapi, huyu ananifiti wapi. Lakini pia vile vile mwalimu anajua kwamba atakapokuwa amefanya makosa zaidi, kibarua chake kinakuwa kiko hatarini. Kwa hiyo yeye anacheza na vitu viwili, timu ifanye vizuri, kibarua chake kiendelee kuishi vizuri, akivurunda yeye anaondolewa, si ndio? Kwa hiyo tupunguze ushauri kwa vitu ambavyo hatuna taaluma navyo. Mwalimu ndo anayejua, sio wewe. Wewe umesomea wapi elimu hiyo mpaka ukaanze kusema mwalimu? Nimepokea maoni mengi, timu haifanyi vizuri, timu inakwenda hivi. She, msemaji kasema performance ya jana uliyoiona ile ilikuwa ni performance ya chini sana ambayo haitakiwi kutoa kodi. Tukiongeza spidi kama spidi tuliyokuwa nayo, kuna watu tarehe moja watashindwa kuja baada ya maneno maneno.
Kwa hiyo mnaficha kodi.
Kodi imefichwa ile.
Mfiche kodi afu mpigwe, itakuwaje?
Hakuna. Ndio maana unaona tunaficha kodi, lakini matokeo tuyapate.
Kwa mbinde
Kukiwa kuna dalili za sisi kukosa matokeo, basi unaweza ukaona spidi inavyofunguliwa na tutaona tunashinda. Naweza ukaona kwamba hii Yanga mbona imebadilika. Yanga kwenye mchezo wa aina yoyote na mkubwa kama utakwenda kucheza tarehe 1, Yanga inakuwa hatari sana. Salome, utakwenda kuangalia Yanga ambayo hujawahi kuiona, kwa sababu tayari taarifa nilizozipata, mabomu yaliyoandaliwa, na ndio maana walianza kuleta mgomo hapa katikati, hatutaki kwenda Zanzibar, unatupangia geto.
kumbe tayari kuna mabomu kuelekea Kariakoo.
Wanajua wengine wanaenda mbali, wanasema huyu kwa nini aliondoka Benjamin Mkapa? Alikimbia nini hapa? Huku alikokwenda amekwenda kuweka vitu gani mpaka anatuita sisi twende kwenye geto lake? Hawataki kuja. Na sisi tunawaambia mtakuja. Na mkija njoni mkiwa mnajua kabisa Pale unakuja hutoki na chochote. Unakuja kutuachia alama tatu na magoli tunayotaka sisi. Na nimewaambia kupitia mchezo huu tunakwenda kuvunja rekodi ya yule mzee wao. Kuna mtu anakwenda kutia chuma tatu. Salome, serious kabisa. Mipango inaenda vizuri.
Kuna mtu anaenda kutoka na hat-trick
Anaenda kufunga goli tatu. Sijui ni nani lakini tatu zipo.
kwenye Kariakoo Derby.
Yes, mguu wake mmoja atafunga goli tatu. Story anakwenda kuvunjwa.
Allan Okello, mchezaji ambaye usajili wake uliimbwa kwa kiasi kikubwa, lakini hadi leo bado haonyeshi matumaini kwa wana Young Africans kwa kile kitu ambacho ulikitarajia. Maneno yameanza kuwa mengi kama hapa mmepigwa. Unasemaje Kizinga?
Hapana, Allan Okello ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye wengi walikuwa wanatamani kuwa naye lakini walishindwa kuwa naye kwa sababu ya ukata wa fedha. Umefikia na ulisikia hata wao wakisema kwamba ni mchezaji ambaye tulimtaka lakini kwa sababu tulikuwa hatuna pesa tukamkosa. Ni mchezaji ambaye amekuja, bado yupo anajitafuta kwenye kikosi, bado anaendelea kuonyesha kipaji chake. Huwezi kumtafsiri mchezaji kwa staili hiyo. Wapo wachezaji ambao wanakuja moja kwa moja wanaingia kwenye fomu, wapo wachezaji ambao inachukua muda kidogo kuja kuingia kwenye fomu. Kwa hiyo msio na mashaka kuhusiana na kiwango cha Allan Okello. Allan Okello Starboy ni mchezaji mzuri na anafanya kazi yake vizuri. Ndio maana anaendelea kupewa nafasi, mwalimu anaendelea kumwamini na kumtoa hofu. Kikubwa tu ashushe pressure, afanye kazi yake vizuri. Ni bonge moja la mchezaji na unaweza ukaona amekuwa akipata nafasi anajaribu kupenyeza zile kevu zake. Inakuwa bahati mbaya hajawahi kupatikana goli, lakini amekuwa anazitengeneza nafasi. Kama zingekuwa zinakubali, nafikiri tangu kuanzia mechi ya National Ahli ugenini na hapa nyumbani na wale wengine alikuwa anapata nafasi ya kukevu nafasi, lakini alikuwa anakosa, hafungi goli. Lakini msio na haraka wala pressure, atafunga tu. Kwa nini walianza kusema kuna mtu mmoja alitaka kumfananisha Allan Okello na Libasse Gueye, kwamba Libasse kwa sababu ana magoli huyu hana.
Alisema Libasse ni bora kuliko Allan Okello
Sawa, alisema Libasse ana mechi ngapi amecheza?
ambazo amecheza kwenye
Mpaka sasa hivi ana mechi nyingi amecheza, si ndio? Kwenye ligi labda na kimataifa. Tumwangalie Libasse Gueye pamoja na Buba, nani bora?
Buba ambaye amecheza mechi moja amefunga magoli mawili. Wanakuambia wamecheza na timu ya daraja gani? Umpime Buba kwa daraja gani ambayo amecheza nayo?
Buba amecheza mechi mbili, ana goli mbili. Unaweza ukaona namna ambavyo wao wanataka kufananisha na sisi tunataka tufananishe kwamba huyo Libasse Gueye pamoja na Buba ni nani bora, kwa sababu Libasse mechi huyu Buba mechi moja amefunga magoli mawili, na huo ndo mpira jinsi ulivyo. Ukichagua kufananisha unafananisha watu aina gani? Ndio maana nikawaambia hawa wachezaji wa Simba ambao saizi ukimsikia msemaji wao anakuambia Simba hii ni ya moto, Simba hii sijui nini,
Simba ya asali na maziwa.
tutakwenda kuiona tarehe 1, kwa sababu mchezaji yoyote wa Simba ambaye umemsajili usijimalize, subiri amekutana na Yanga, kwa sababu hawa wachezaji wote unaowaleta wakikutana na Yanga si kitu, hamna kitu chochote, lakini wakakutana na hizi timu ndogo ndogo size yao KMC, waende wakakutane labda na Mbeya City, huwezi kuwafananisha na